Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ni mwendelezo wa stori za kimahakama ikiwa ni Februari 7 mwaka 2020. Ni stori kutokea mahakama hakimu mkazi Kisutu, ambapo upande wa serikali katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati wa Tembo Wayne Lotter umeieleza mahakama hakimu mkazi Kisutu kuwa hakuna mtuhumiwa katika kesi hiyo anayenyimwa chakula gerezani. Hatua hiyo imekuja baada ya mahakama kuagiza upande wa mashtaka katika kesi hiyo kwenda gereza la Keko ili kujua nini kinachowakabili washtakiwa katika kesi hiyo ambao ni raia wawili wa Burundi, Zuimana Zebedayo pamoja na Habonimana Nyandwi kwenye suala la chakula. Wakili wa serikali Faraji Nguka amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Isaya kuwa wamefuatilia gerezani na hakuna mtu anayebaguliwa kwenye chakula kwani wote hupewa. Pia amedai kuwa mtuhumiwa anapokuwa gerezani lazima kuna haki huzipoteza kama chakula, kama vile mkate na chai vinakuwa vipatikani kutokana na uchumi wa nchi, na kwamba magereza nchini hayabagui mtu kutokana na utaifa wake, watu wote hupata haki sawa. Awali mshtakiwa wa nne ambaye ni raia wa Burundi, Zuimana Zebedayo, amedai kuwa huduma hiyo ya chakula amepewa kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili na hata waliotangulia wamekuwa wakipata huduma hiyo, na kudai kuwa hadi sasa kuna raia wa kigeni wanapata huduma hiyo. Akijibu hoja hizo, wakili Nguka amedai kuwa zipo taratibu za kiutawala ndani ya magereza na hivyo washtakiwa hao wawasilishe malalamiko yao sehemu husika, kwani hata mahakama hiyo imefungwa mikono kutoa uamuzi juu ya jambo lolote katika shauri hilo. Baada ya kusikiliza kwa hoja hizo, hakimu Isaya amesema kuwa swala hilo litaendelea kuongelewa mahakamani hapo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 21 mwaka 2020 kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa katika kesi hiyo ya mauaji namba 9 mwaka 2017 ni raia wa Burundi Habonimana Nyandwi, Nduimana Jonas maarufu Mchungaji na Robert Mwaipiana. Wengine ni Godfrey Salamba, Innocent Kimaro, Chambie Ali, Robert Mwaipiana ambaye ni mkazi wa Temeke Mikoroshini. Washtakiwa wengine ni meneja wa benki wa Barclays Khalid Mwinyi pamoja na Birahma Almasi pamoja na Mohamed Maganga. Wengine ni Alan Mafue, Ismail Mohamed, Leonard Makoe, Amino Sham, Ayubu Selemani, Joseph Lukoa, Gaudens Matemu na Abu Mkingie. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa kuwa kati ya Julai mosi na Agosti 16 mwaka 2017 walikula njama ya kufanya mauaji dhidi ya Lotter. Katika shtaka jingine, washtakiwa wanadaiwa Agosti 16 mwaka 2017 katika makutano ya barabara ya Chole na ile Selas iliyopo wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, wanadaiwa kumuua Lotter. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipota kwa nguvu Mikandaba.